Leo mahakama ya hakimu mkazi mkoani Arusha imemwachia huru aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita ambao walikuwa wanakabiliwa na shtaka la uhujumu uchumi, ambapo inadaiwa kwamba walijipatia kiasi cha fedha shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Mroso. Sasa mahakama ya hakimu mkazi leo hii imeweza kuachia huru kutokana na kusema kwamba ushahidi ulioletwa na upande wa jamhuri uligubikwa na utata. Sasa baada ya Lengai Ole Sabaya kuachiwa, alipata nafasi ya kuweza kuzungumza na kushukuru, hasa akimshukuru Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kutokana na swala zima la usimamizi wa mahakama. Lakini pia waliokuwa washtakiwa wengine pia walipata nafasi ya kuweza kuzungumza.
Kweli baba, acha tu. Na kweli tunaomba mama wetu, tunashukuru Samia, tunamshukuru sana sana Samia, Mungu akubariki kabisa.
Kulia, kulia, kulia,
Mungu awabariki.
Mungu akubariki.
kulia sasa, kulia, waongee.
Mungu awabariki.
Jamani,
Kulia sasa,
Asante sana.
ndama yana
nilio.
Basi msilie, Mungu awabariki sana. Mama zangu msilie.
jamani.
Wasalimieni sana Hai.
Irikija robu
Ashe oleng.
Jamani.
Ashe naleng.
Mungu atakusaidia.
Amen.
Hata Hezekia alikumbukwa kwa jambo moja alilolishinda zuri. Na tunalia Samia, asante.
Amen.
Moja tu kati ya yote. Asante kwa sababu ni mwanamke aliyozaa mtoto wa kiume kabisa.
Amen. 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 Ashe oleng.
Jamani.
Ashe no yeyo. Kema yanda yengai.
Aya.
Ashe oleng.
Aya, jamani.
Mungu awabariki.
Abarikiwe sana.
Amen.
Aya. Langai ndo mayananga.
Ashe, mbarikiwe sana.
Ona, kwa hiyo mimi namshukuru Mungu aliyefanya miujiza yake sana. Mungu awabariki sana. Mungu ambariki sana Mheshimiwa Rais aliweka mfumo wa haki kupatikana. Inawezekana bila busara za asilimia 30 wengine wangekuwa wanateseka. Afanye hivyo hivyo kwa sababu ameshafanya kwa wengi. Mungu aendelee kumbariki. Abariki kila mtu. Mimi ninachosema kwa sasa ni kwamba Mungu ameshatenda miujiza yake kupitia kwa watu mbalimbali, kupitia kwa rais. Mungu awabariki sana. Basi imetosha.
Mwenyezi Mungu kwa haya yote yaliyotokea.
Tunashukuru sana sana.
Mungu ameonyesha mkono wake, tumeshinda. Tunaomba Mwenyezi Mungu atusimamie na ila mwisho tulishinde tena.
Amen, amen.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, shukuru mahakama, shukuru Mheshimiwa Rais, ndugu zetu, marafiki zetu waliokuwa wanatusalimia gerezani pasipo kuchoka. Nina raha tu. Nina raha sana.
Mheshimiwa Rais anaingiaje?
Namshukuru kwa sababu alisema mahakama zitende haki kwa asilimia 70, zifuate sheria na asilimia 30 ziangalie utu. Na tumeona hayo yote yaliyotokea. Na tunashukuru sana.
Gerezani wanamzungumziaje rais?
Ametoa watu wengi. Watu wengi wamesaidika sana baada ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6 kuingia madarakani, hata magerezani watu wamepungua sana. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Na sisi sikuwa natarajia hili, lakini kwa hili nimeona mahakama ni chombo ambacho kiko huru na kweli kinatoa haki na ni chombo kweli cha utoaji haki.
Mimi namshukuru Mungu jamani. Namshukuru Mungu sana. Naishukuru mahakama kwa kutenda haki. Nashukuru ndugu jamaa na marafiki wote ambao wamekuwa na sisi kipindi chote. Almost ni mwaka sasa tumekuwa tunapambana na kesi yetu. Kwa hiyo kipekee tunamshukuru Mungu, tunaishukuru mahakama, tunashukuru ndugu jamaa na marafiki wote. Lakini pia hatutamsahau rais wetu, kwa sababu baadhi ya vitu ambavyo tumekutana navyo wakati tunakuja gerezani ni mlundikano wa mahabusu, lakini sasa hivi gerezani mahabusu wameisha, kesi zinashughulikiwa kwa haraka. Kwa hiyo tunamwombea Mungu aendelee kufanya kazi, ashirikiane na hivi vyombo ili mahabusu wote waishe. Leo ni siku ya furaha, mimi nina furaha sana sababu tumemaliza hili. Mungu awabariki.
Lakini pia shukrani zote pia tunazipeleka kwa wale ndugu jamaa na marafiki ambao walikuwa pamoja na sisi kipindi chote. Na tunashukuru mahakama na serikali kwa ujumla kwa sababu kesi sasa hivi zinaongea na yani hamna ule mlundikano tena wa mafaili.
Haki zinatolewa.
Kwa hilo kweli tunaona Tanzania ile ambao tumekuwa tukiwaza ndo tunapoelekea huko sasa.
Ila nashukuru tu, naungana na wenzangu kuwashukuru ndugu, shukuru waandishi wa habari waliokuwa nasi siku zote. Rais tunamshukuru, ila nisiache kumshukuru hakimu wetu kwa kuwa nasi muda wote. Kwa kweli kule gerezani watu wanawalalamikia sana mahakimu wao, Kwamba wanaahirisha kesi mara kwa mara, lakini hakimu wetu amekuwa nasi muda wote. Tumeenda na kesi yetu kwa section ya mara kwa mara mpaka sasa hivi mwaka mmoja tu tumemaliza kesi yetu. Tunashukuru sana, aendelee kuwa hivyo ili watu wapungue kule magerezani, sababu watu ni wengi sana, ila sasa hivi wamepungua. Tunaomba mahakimu wote wafate mwendo wa hakimu wetu Kisinda.
Yes. Na
Tunamshukuru Rais kwa tamko lake aliyotamka. Kwa kweli mpaka sasa hivi kesi zinaenda spidi sana, watu wamepungua sana mahakamani. Tunamshukuru sana rais wetu naye pia.
Mungu awatunze jamani, Mungu ametenda, endeleeni kutuombea. Asanteni sana. Shemeji. Shemeji, asante sana. Mungu awatunze. Asanteni sana sana, Mungu awabariki. Asanteni sana. Mungu awatunze, Mungu ametenda. Basi tunaendelea kumshukuru Mungu. Amen. Mimi nawaambia Watanzania kwamba Mungu ametujalia nchi yenye viongozi waaminifu, waungwana, wanaopenda haki, na haki imetendeka hatimaye. Niko huru, namshukuru sana Mungu kwa yaliyotokea. Gerezani ni mahali ambapo kama ukidhamiria kujifunza utajifunza, ukidhamiria usijifunze hutajifunza. Mimi naamini nimejifunza mambo mengi ambayo nisingeweza kuyajua kwenye chuo chochote. Kwa hivyo namshukuru Mungu pia kuwepo gerezani. Asante.
Bana, mimi nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu ametulinda, atubariki kwenye changamoto tulizozipata, ila kila lenye mwanzo lina mwisho, na huu ninavyosema, huu ndio mwisho sasa. Kwa hiyo mimi nawapongeza nyinyi kwa kazi kubwa mnaoifanya. Mimi namshukuru Mungu niko huru sasa. Sasa naweza kutembea kokote bila polisi yoyote kunifuata. Kwa hiyo mimi nawatakia siku njema. Ngoja basi hata kidogo niende nikapumzike. Nimejifunza mengi. Nimejifunza pia sio kila anayekuja jela ana hatia. Nimejifunza mambo mengi sana. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, nimetoka na afya njema, sina ukilema wowote. Kwa hiyo mimi nashukuru sana na pia nawashukuru na nyinyi sana kwa mchango wenu mkubwa sana. Na yataisha yote haya, kila kitu lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Kwa hiyo kila kitu kitaisha, na pia nashukuru pia hata kwa mahakama kutenda haki. Mahakama inatenda haki, mahakama imetenda haki pasipo kuogopa chochote wala kumwogopa mtu yoyote. Na pia tunamshukuru sana, namshukuru sana rais wangu. Nikiwa gerezani naona kazi anazozifanya nyingi, nyingi, kazi nyingi anazifanya nyingi kubwa, anasikia wananchi, anasikia watu wote wanaomlilia, anafanya kazi kubwa, na yeye ni mwanamke na anafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo mimi namshukuru yeye, nashukuru sana na sana, pamoja na washukuru na nyinyi.